Wakati zoezi la kuchukua fomu za uchaguzi mwaka 2025 kule Tanzania likiendelea, idadi ya mastaa wanaozidi kuchukua fomu za kuwania viti tofauti katika uchaguzi huo bwana inazidi kuongezeka bana. Tumeshuhudia Baba Levo, Mwijaku, Shetta, Shilole, Mami Baby na mastaa wengine wengi kutoka Tanzania wakichukua fomu zao kuweza kugombea viti tofauti ikiwemo ni ubunge pamoja na udiwani. Lakini sasa bwana, tutasema kwamba orodha hiyo inazidi kuongezeka. Sasa hivi bwana, Abdikadir Chande maarufu kama Dogo Janja all the way kutoka mkoa wa Arusha bana, na yeye kajitosa kwenye ulingo wa kisiasa na sasa hivi amesema kwamba anataka kuwania ama tayari ameshachukua fomu ya kuwania udiwani katika kata ya Ngarenaro, kata ya huko kwao alikozaliwa. Sasa alikuwa amesema kwamba amezaliwa Ngarenaro, akalelewa Ngarenaro, lakini sasa imefika muda yeye pia kutaka kuwatumikia wananchi wa Ngarenaro. Sasa kwake yeye now he wants to give back to the community. Amekuwa ni mwanamuziki wa muda mrefu bana, na ameanza career yake ya muziki akiwa ni mtoto mdogo sana, miaka 12 13 kama sijakosea. Lakini pia mtangazaji wa Crown FM na Crown TV Salim Kikeke pia na mwenyewe ametia nia yake na tayari ameshachukua fomu ya kuweza kuwania ubunge katika jimbo la Moshi Vijijini chini ya tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tukimwachia mbali Salim Kikeke bana, tuna Haji Manara ambaye ametangaza kuwania udiwani katika kata ya Kariakoo kama sijakosea. Haji Manara pia anaenda kugombea udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na nilichokigundua ni kwamba hamna msanii hata mmoja ama mtu wengi maarufu ambao wamechukua fomu za uchaguzi mwaka 2025 bwana. Sijaona hata mmoja ambaye anawania ama amechukua fomu ya kuweza kuwania katika tiketi ya Chadema. Sasa sijui mbona watu wamekimbilia upande wa CCM. Sijui CCM itakuwa ina umaarufu kiasi kwamba wote wanakimbilia upande huo ama sijui, yani sielewi. Lakini kifupi ni kwamba idadi ya mastaa bana waliochukua fomu hizo yazidi kuongezeka. Inakuja tu siku mbili tu ama siku moja hivi baada ya Harmonize pia naye kuweza kusitisha ndoto yake ya kuingia kwenye siasa na kusema kwamba alisoma baadhi ya masharti ambayo yanahitajika katika bunge, akaona kabisa kwamba itakuwa ni vigumu kwake kuendelea kufanya mambo ya sanaa. Akasema kwamba hata huenda neno bombo kila atakashinda kulitamka kabisa. Sasa akasema kwamba kuhusiana na siasa bana, imebidi ameiweka pembeni kwanza aendelee kupasiu career yake ya muziki. Lakini pia bosi wa Crown Media bwana, namzungumzia Alikiba, alitoa tamko juzi kuweza kuwasifia na pia kuwahimiza vijana wengi ambao wamejitosa katika ulingo wa siasa kwamba waende na nia kwenda kuwatumikia wananchi na sio tu kwa maslahi yao binafsi. Roma bwana pia alitoa ujumbe kwa mashabiki kusema kwamba wasikimbilie tu kwenda kumsupport mtu kisa wanajuana ama kisa anampenda kwenye muziki. Waangalie sana sana upande wa maendeleo bwana, isiwe tu kwamba unamsupport mtu kutokana kwamba ni mshikaji wako, ni homeboy nini, ama ni mtu ambaye mna ukaribu naye, lakini hana chochote cha kuweza kuwasaidia wananchi kwenye masuala ya siasa, basi unakimbilia kumpa kura. Anasema kwamba ni njia mbaya sana ya kuangalia vigezo vya nani wa kumpa kura. Sasa amesema kwamba wengi ambao wanapigiwa upato kwa maslahi binafsi. Sasa akasema kwamba ni vizuri watu wakaangalia kwa jicho la tatu. Bwana, sasa kifupi ni kwamba hao ndio baadhi ya mastaa ambao tayari wameshatangaza na kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kugombea maeneo tofauti. Wacha tukae tuone katika mastaa hawa nani ambaye atapenya kuweza upepo wa siasa mwaka 2025 bwana. Ikitakapofika Oktoba ya mwaka huu bwana, wakishatiki tu tunajua nani ndo nani.